Vijana zaidi ya 12,000 katika halmashauri 117 mikoa 17 wamenufaika na mafunzo ya kilimo cha kisasa kwa kutumia teknolojia ya kitalu nyumba. Serikali kupitia ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu imetoa mafunzo hayo, lengo likiwa ni vijana waweze kujiajiri, kuajiri wenzao na kujipatia kipato kupitia sekta ya kilimo. Katika mwaka wa fedha wa 2022 kwa 2023, serikali pia kupitia ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu imetenga shilingi bilioni 1.3 kwa ajili ya kutoa mafunzo hayo kwa vijana 2400 kutoka halmashauri 24 nchini. Taarifa hii imeandaliwa na Ino TZA. Mimi naitwa Mika Ndaba. Endelea kukaa nasi kwa taarifa zaidi.
Mradi huu wa kilimo kwa kutumia vitalu nyumba unafadhiliwa na Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu. Ni mmoja wa miradi ambayo kupitia maelekezo ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, ambayo baada ya kukutana na vijana kule Mwanza mwezi Juni 2021 alielekeza kwamba tubuni miradi ambayo inaweza ikawakwamua vijana kimaisha na kiuchumi, kuweza kuwapa ujuzi, lakini pia kuwawezesha kuzalisha. Kwa hiyo mradi huu unatekelezwa katika mikoa 17 ambapo tayari tumeshafikia halmashauri 117 na vijana takriban 12,000 wamenufaika na mafunzo ya mradi huu wa kitalu nyumba, na fedha ambazo zimeshatumika kwa ajili ya kutoa mafunzo kama ambavyo vijana wetu wameeleza kwenye taarifa. Kila halmashauri inatoa mafunzo kwanza kwa mafundi ambao wana uwezo wa kujenga hivi vitalu nyumba, lakini sasa inatoa pia mafunzo kwenye level nyingine au hatua nyingine kwa vijana ambao wanaweza sasa kufanya kilimo kwa kutumia hii teknolojia ya vitalu nyumba. Jumla ya vijana 12,000 wameshapata mafunzo na fedha ambazo zimetumika katika mradi huu kwa ajili ya mafunzo, lakini pia vijana wanapokuwa mafunzoni tunawawezesha kaposho kidogo. Jumla hela ambazo zimetumika ni bilioni 5 na milioni 300 kwa ajili ya programu hii. Kwa hiyo tunashukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuridhia fedha ziweze kutumika kwa ajili ya kutoa ujuzi kwa vijana. Tumewasikia vijana wenyewe tangu tumeanza kwenye ziara, vijana wanafurahia sana huu mradi, na hivyo basi tutaendelea kupiga hodi kwa Mheshimiwa Rais ili katika bajeti tuendelee kuwawezesha vijana. Kwa hiyo tutaendeleza mafunzo haya katika mwaka huu wa fedha, lakini pia tunategemea kuwa na miradi mingine ya kuwaendeleza vijana, ya kuwapa ujuzi kupitia wanagenzi, ya kurasimisha ujuzi wao, lakini vile vile kuwawezesha kupata mafunzo kazini, kupata uzoefu kazini baada ya kuwa wamehitimu mafunzo ya elimu ya juu au wamemaliza elimu ya kati. Na programu kwa ajili ya uwezeshaji wa vijana kuwajengea ujuzi katika mwaka wa fedha 22/23 tumetenga shilingi bilioni 9. Na katika mafunzo ambayo tunategemea kuyafanya mwaka huu, tunategemea pia kuanzisha programu maalum kwa ajili ya maeneo ambayo wanafuga samaki. Kwa mfano kama kule Ziwa Victoria, tunategemea kuanzisha miradi kwa ajili ya jambo hili tunalosema kila siku, uchumi wa bluu. Tumeona kwamba vijana hawajapata hiyo fursa. Kwa hiyo tutakuwa na miradi ya ufugaji wa samaki kwa kuweka vizimba, lakini pia na miradi ya kuongeza thamani ya samaki ambazo zinafugwa. Kwa hiyo kwa kweli niwahakikishie vijana wa Tanzania kwamba serikali ya mama yetu Samia Suluhu Hassan iko pamoja na vijana, na katika swala la vijana Mheshimiwa Rais yuko makini sana. Kama mtakumbuka hata kipindi cha nane nane alivyokuwa Mbeya, alikuwa anazungumzia mradi wa vijana wa kilimo, na zimetengwa fedha kupitia Wizara ya Kilimo ambazo zitanufaisha vijana takribani 5,000. Lakini pia kwenye kilimo kuna miradi ya umwagiliaji ambapo fedha nyingi za kilimo mwaka huu zimetengwa, bajeti ya kilimo imeongezwa mara 4. Kwa hiyo niwasihi sana vijana, kama ambavyo umeona wenzenu kwenye kilimo pia mnaweza mkalima vizuri tu na mkapata faida. Kwa hiyo niwasihi sana, fursa ambazo zinawekwa na serikali vijana mzichangamkie.
Napenda kuwashauri vijana wenzangu kwamba kilimo ni ajira. Nikisema ajira kwamba ni ajira kama ajira nyingine. Vijana wengi wana hofu kwamba wanaamini, wana ile dhana potofu kwamba kilimo ni kwa ajili ya wazee, kwa ajili ya wastaafu, kwa ajili ya watu wa kijijini. Kumbe tunaweza kulima sisi wenyewe vijana, tena ambao wametoka Vyuo vikuu wana nafasi nzuri kwa sababu bado wanauelewa mkubwa na akili zao zimetanuka sana. Kwa hiyo vijana waache hofu, waingie kwenye kilimo. Tukalime kwa pamoja, tujikwamue kwenye swala la ukosefu wa ajira.